Sababu muhimu hapa upo wapi? Ah, naongea na mtu upo Sabasaba,
Mm?
sasa upo Sabasaba.
Saba saba.
Nyumbani kule Sabasaba Mbagala. Mm. Mungu wetu mzima anatangaza sana. Mungu ametusaidia. Huyu ndo maana na hiki kifua ndo maana kinang'ang'ania sana.
Lakini mtoto damu yake alikuwa yuko katika hali mbaya sana.
Mm. Mm.
Alikuwa katika hali mbaya. Hata wewe vile vile damu ilikuwa imesha haribika kwa kiasi kikubwa. Kama hapa tulipofika leo, kumshukuru Mungu, lakini kutumia dawa vile vile kwa wakati itasaidia zaidi.
Mm. Mm.
Kwa sababu ilikuwa ni strong kweli kweli, yani ilikuwa ugonjwa upo mwingi.
Mm.
Ugonjwa ulikuwa mwingi. Kwa nafikiri hiyo kama utatumia hiyo, kama tutapima baada ya wiki tena, tunaweza tukawa tunakwenda mwishoni sasa.
Mm.
Lakini jitahidi kutumia dawa kwa
Mm.
wakati.
Ah, mimi nilikuwa sielewi naigugila kweli, lakini sasa nakunywa mimi muda wote, yaani muda huo huo tu, nikipiga hili napiga hili. Sasa huyu nakuwa nampa hii ya uji, nikimpa na ile pale, saa ingine inatoka.
Sio sawa.
Ah, kumbe nakunywa napumzika
Lazima umpe moja atulie saa moja afu anywe nyingine.
nyingine. Ah,
Ile ile iweze kufanya kazi vizuri.
sasa hapo mimi ndo nilipokuwa nakosea. Eh, kwa hiyo hapo kweli nimekosea. Sasa na kule sasa zile imebaki moja ile na kichupa kimoja. Sasa itabidi tena tuchukue nyingine.
Nichukue dozi zingine.
Ah, sawa.
Lakini kesho jioni nitamtengenezea dawa
Mm. Hapo uliniambiaga mafuta yale ya nini sijui nani mafuta gani sijui yale.
ya kwa niaba ya kikohoa.
Wewe uliniambia si mafuta ya nini sijui.
Sawaka.
Sawa wake. Hilo jina sasa kila nikienda duka la madawa nalisahau. Ndio nikasema sijui nini bawasiri ma sio wananiambia mafuta gani ya bawasiri. Nipo shasahau mimi sijui mafuta gani. Kwa ajili ya kifua, kifua kinakoroma hiki kinafanya kwa kwa kwa.
Sawaka.
Angalau kwa baba mtu bado kesi mtu hayupo. Ah, mtihani huu. Uchunguzi na ambao hujafanyika.
Mm.
Ngoja ile nipige ile hii nimalizie ile ndo nitakuja. Kwa sababu ile hii hapa hii ya kopo kubwa hizi zipo mbili. Ile nyingine ile ya bluu ndo imebaki kichupa kimoja.
Mm.
Eh.
Kama hivi angeambiwa na TB eh?
Acha nione kama naweza nikamtengenezea. Kuna dawa nitamtengenezea ambayo nafikiri inaweza ikamsaidia.
Piga piga simu, hela hamna, simu tu salimiana. Tatizo langu sasa hivi. Kwa kupiga simu na kakaangu mimi nimepata na matatizo, dadako kapata matatizo. Si ndio kwa kupiga sasa, bwana jomba unaendeleaje? Na sisi tulikuwa tunakuwezesha. Wewe tu vipi huko kesi inaendaje? Iendeje sasa? Inaenda ilivyopangwa ndio inaenda hivyo. Naona shida tu na majanga yangu mimi. Bwana 50 hiyo watoto shule au utawarushia rushia, si ndio inavyokuwa, si ndio udugu unavyokolea. Ni udugu wa kusalimiana tu, kusalimiana tu ndio nini sasa. Mimi usinisalimie wala sitaki. Tuishi hivyo, kila mtu na majanga yake, itapita tu. Ipita ndio mtaonana hapo hapo na watu wa Tanzania na ndio maana watu wenye hela zao wanakuwa na roho mbaya sana. Mimi nayaona. Bora uwe na roho mbaya utaishi ndio. Yaani utakuwa unaishi mambo yako, yani watu huyo lakini una fresh tu. Subiri akukute wewe. Kama utamuona. Zile bunge alizidi na wewe bwana afadhali. Alizidi. Kila kitu kukifanya yeye na akili tu. Mara kajenga hiki, mara kafanya hivi, baba pumzikeje huko. Mtu anaongea wakati huyo mtu uko unamfaa, kashakula vyako. Nitakupigia. Nipo kwa daktari. Ah, wanadamu si hatari sana. Na ngozi hii nyeusi. Na roho mbaya sana sasa. Yaani ukimkuta mchawi mchawi, ukimkuta hana uchawi ana uchawi wa mdomo. Wewe cha moto utakiona. Mimi naona, nimeona. Ni miezi toka mwezi wa 11 bwana yule amekamatwa, simuoni mtu yote, wakati sisi ndio tuko tunashika familia. Sio ni mtu. Yaani hadi kile kitu ambacho ulichokuwa nacho wataka kukichukua tena. Amna mtu aulizie watoto shule wanaendaje, inakuwaje, inakuwa vipi, utajua mwenyewe. Na huyu akija wanamwangalia tu kimya, wanataka jibu lipatikane, jibu gani? Ehe, ndio jibu wale ulokalia wao. Yaani siku hiyo itokee Mungu ama yani nitashukuru. Sababu wao wanaishi hivyo, wanataka nao litokee nini? Kama kuhangaika huyo ndugu yangu. Mimi sina mambo mengi. Ipo tu mimi. Umeona? Lakini watu wanaona tena. Na vitu vyao visumari yao waingize na hilo neno litokee tena, kipo wapi tena? Tayari, umeona? Takwisha. Tumepumzika tena kwenye familia. Kipo wapi? Sasa hivi hapa tushaungana huko. Tunakula maharage yetu haka. Samia itokei kwangu hiyo. Yaani nina hapa itokei kwa sababu sipo hivyo. Yaani Mungu anisimamie. Haitokei. Sasa na yule kama sijui na yeye anaelewa ndo anang'ang'ania tu, nenda kacheki kule kwa daktari, sisi naambia wewe twende tu. Subiri nipate jibu langu la kueleweka na kuchukulia vyeti na kuletea Segerea huku, kuna unaona vitu vyangu vyako. Sasa daktari yupo pima hapa ili tujuane kabisa mapema, wewe umepatikana nani, tiba zipo. Ikawa inawezekana mimi nakuletea huku. Tusitafutane matatizo. Tukitoka hapo sasa ndo tuishi sasa. Kila mtu amlinde mwenzie maisha yenyewe. Hapa kesho na kesho kutwa uanze kuumia kitandani, nani atakusogelea?
Ngumu.
Hii uko mzima tu.